Leo katika Kanisa Katoliki la Mshikamano Mpigi Magoe imefanyika ibada kwa ajili ya kuuaga mwili wa Askofu Francis Kangwa ambaye mwili wake ulikutwa kwenye tanki la maji akiwa amefariki, na jeshi la polisi kutueleza kwamba inawezekana labda amejiua. Ayo TV tumehudhuria ibada hiyo na huu ndio wasifu wa marehemu.
Kutoka Septemba 1995 hadi Julai 1996. Alifanya utume kupata uzoefu wake wa uchungaji katika parokia ya Nyakato, Jimbo Kuu la Mwanza kuanzia Agosti 1996 hadi Juni 1998. Alifanya masomo ya teolojia katika taasisi ya Kikatoliki ya Toulouse nchini Ufaransa kuanzia 1998 hadi 2001. Aliweka nadhiri yake ya umisionari tarehe 2 Disemba 2000. Alipewa daraja ya upadre huko Serenje nchini Zambia tarehe 4 Agosti 2001. Alianza kazi yake ya umisionari katika kituo cha vijana cha Child in the Sun, Dar es Salaam, Tanzania mwezi Novemba 2001. Alihamishwa kwenda parokia ya Iboja, Jimbo la Kahama, Tanzania Juni 2002. Kwa muda mfupi alihudumu katika parokia ya Mama Yetu Malkia wa Amani Safi, Nairobi, Kenya kuanzia Oktoba 2002 hadi Oktoba 2007. Alipata mafunzo ya kiroho yaliyosaidia kutafakari wito wake huko Loreto huko Ireland kutoka Oktoba 2007 hadi Juni 2008. Alifanya kazi kama mkurugenzi wa miito wa shirika nyumbani kwake nchini Zambia kuanzia Septemba 2008 hadi Septemba 2014. Alitumwa kwenda parokia ya Katakwi ambapo baadaye alihudumu kama paroko wa parokia hiyo kuanzia mwisho wa 2014 hadi Agosti 2017. Alihamishiwa parokia ya Nyakato, Jimbo Kuu la Mwanza, ambapo alihudumu kama paroko wa parokia hiyo kuanzia Septemba 2017 hadi 2018. Katika kipindi hicho aliteuliwa kuwa mkuu wa shirika la wamisionari wa Afrika nchini Tanzania. Aliteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Mbezi Mshikamano, huku akiendelea kuwa mkuu wa shirika la wamisionari wa Afrika nchini Tanzania kuanzia Rehema za Mungu, ipumzike kwa amani.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona sasa hivi kinachoendelea ni ibada ya misa takatifu ya kumuaga mpendwa wetu Padri Francis Kangwa ambaye alikuwa akihudumu katika kanisa hili, na kama ambavyo umeweza kuona hao ambao wamepita hapo mbele ni ndugu jamaa na marafiki ambao wametoka nchini Zambia. Yeye ni mwenyeji wa nchi ya Zambia na huku Tanzania ilikuwa akishiriki kutupatia chakula cha kiroho. Kwa hivyo ndugu jamaa na marafiki kutoka Zambia wamefika katika kanisa hili kuweza kushiriki katika ibada hii ya misa takatifu ya kumuaga mpendwa wetu, ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu Padri Francis Kangwa. Na kama ambavyo mtoa matangazo ametoka kueleza hapo ni kwamba wakati enzi zake za uhai, enzi za uhai wake, wakati akihudumu katika kanisa hili na mara pale alipokuwa akiongoza ibada za mazishi kama hivi, alikuwa akihakikisha kwamba wote walioshiriki katika ibada hiyo wanakuwa na furaha, lakini pia hakuwaacha wakiwa mikono mitupu, bali hakikisha wanapata sadaka ambayo itawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na hili ni tukio ambalo linafanyika mahali hapa kwa wakati huu kama ishara ya kumwenzi kile ambacho